Bwana mjomba, leo ni Ijumaa karimu
Ijumaa karimu leo, siku ya mizengwe leo.
kabisa.
Siku chache, siku iliyokuwa imeumbwa duniani tunaishi, yani tunaishi muda mchache, siku imeisha.
Leo ina masaa 6.
Masaa 6 tu. Masaa 6, masaa 7 ya kusali, tumemaliza siku. Kwa hiyo siku hii ukizubaa tu imekula kwako.
Tulikaa pia ndani pale ofisini, uliniambia bana, mimi ninamsaidia sana Mwijaku kwa shemeji. Mimi ni mtu ambaye ananigia simu nyingi nazizungumza.
Ngoja nikwambie. Wewe Mwijaku ni mtu mjinga.
Lakini
Mimi kwa ukubwa wangu siwezi kuingilia mahusiano ya mtu mjinga kama ile kichwa mviringo. Sababu najua anatafuta drama.
Okay.
Mjomba, nikwambie kitu, unajua kwenye maisha kuna drama zingine unajua uzifikirie unavyozianzisha. Baadaye zitakufikisha wapi? Sio, unanielewa? Drama unavyozianzisha, jua hizi drama baadaye zitakufikisha pazuri au pabaya. Sio, unanielewa?
Nakusikiliza vizuri mjomba.
Yaani nyinyi wote mnaanzishaga drama mitandaoni, jueni hizo drama zinakufikisheni pazuri au pabaya. Lakini mara nyingi zinakuwa drama zinamfikisha mtu pabaya. Hazimweki pazuri kwa sababu tayari ushaanza na drama. Kwa hiyo tuishie hapo, wewe jua hivyo. Basi.
Kwa hiyo hizi ambazo
Unaona hata mimi umri huu, hata mwenzangu tukorofishane kwenye banda letu, kwenye banda letu, huwezi kusikia mitandaoni kwa sababu vitu vya wakubwa.
sijawahi kukuona. Sijawahi kukuona. Sijawahi kukuona ukipost hata.
Alafu kama sisi wenyewe wenye mitandao ndo tunatakiwa tuifunze jamii. Unakuwaje wewe unaipotosha jamii? Unaongea ujinga, unaongea broken kwenye mitandao. Why? Who are you? Ni nani wewe? Power hiyo unaipata wapi ya kuongelea ujinga kwenye mitandao? Unaona mimi natakiwa niifanye jamii nisipotoshe.
Usipotoshe show.
Nielimishe jamii. Sijui unanielewa?
Ndio maana ukaitwa kioo cha jamii.
Nielimishe jamii. Kwa hiyo nikianza drama zangu mwenyewe katika familia yangu kuipotosha jamii, why? Jamii nayo itakuangaliaje? Mimi sijasoma, watu wanaona sina akili, wanaona mtu akula kijiti. Lakini ukikaa na mimi baada ya dakika 15 unajua huyu jamaa mzima huyu, ana tatizo. Wasomi ndio wenye tatizo. Mimi naomba tuishie hapo.
Mjomba, jana ulimshutumu sana mdogo wako kuhusiana na chombo alichotununua, ukamwambia kile chombo hata technology sio nani hawezi kuigizia movie. Kwa nini umemnania Dulla hivyo ndugu yangu?
Ndio hao tunawasema drama. Yule Dulla ni mdogo wangu wa mwisho kabisa kwenye familia. Yule kama wa saba. Sasa mimi kila anavyojitahidi kuleta ujinga kwenye mitandao ya kijamii, mimi najaribu sana kumuelewesha Dulla Makabila akae kwenye mstari.
Akae kwenye mstari.
Dulla ana drama sana. Jua hilo la kwanza. Dulla ana drama sana. Dulla anaweza kukufanya wewe ukamuogopa ukaenda kuomba ajira kwake au kuomba ushauri kwa zile drama zake Dulla Makabila. Oya, sure yeye mteli nakwambia, you know somebody.
Kwa hiyo zile pesa anazozionyeshaga zile inawezekana drama zile.
Hata kama zake lakini ni drama. Sasa zako kwa nini unazionyesha? Mimi mbona sizionyeshi zangu ninazo mifukoni? Wewe kama zako sasa kwa nini unazionyesha? Ina maana hujiamini au ulikuwa uamini kama ndoto yako utakuja kukumbatia minyo.
Pesa kama zile.
Sio tuamjui tunaita minyangulo. Minyangulo. Kwa hiyo Dulla ni mtu wa drama sana.
Lakini mjomba, huenda ni ndoto yake ile gari.
Yaani Dulla wewe mkubali tu kwa sababu ni ngoja nikwambie, Dulla wewe mkubali tu kwa sababu ni mwana, tuko naye kwenye taasisi na anaweza. Dulla kuweza anaweza.
Anajua.
Mambo ya singeli tu kutunga nyimbo za ajabu ajabu za mitaani anaweza, si Mswahili. Oya Mswahili, unajua ana bubu yule jamaa. Oya yule jamaa ananongwa. Mimi si mdogo wangu. Mimi hata kama ananipaga chochote kile namtoaga nishai. Na mimi Dulla unanipa hela lakini sikukubali, hichi sikitaki. Acha kuniletea drama Dulla, mimi nakujua vizuri wewe mwanangu. Familia yenyewe tumezaliwa wachache, kwa nini sasa unazidisha zingine? Familia zionekane tuko wengi Dulla.
Sema mdogo wako anasifika kweli kwa ushirikina Dulla.
Oya, jina lake lenyewe unajua nani? Anaitwa Dulla. Sasa Dulla, watu wenye majina ya Dulla ndo wanaongoza kwa kilinge, kushinda kilingeni. Mwacheni bwana mdogo wangu ana shida bwana Dulla Makabila namkubali bwana, mwanangu wa faida. Sasa Dulla Makabila utampamisha nani? Dulla ndo kaanza kuianzisha singeli chakacha ijulikane ionekane. Au wewe hujui kama Dulla ndo kaifanya chakacha ionekane? Maana sisi singeli ilikuwa inatoka chakacha. Dulla mwanangu wa faida, una baya na kukubali mkono mmoja.
Mjomba, kwa hiyo gari waiache ile.
Mwacheni. Ngoja nikwambie, mimi namfafanuliaga tu hapo hapo basi aje, yani awe na maseke. Yaani mwakumbe tangi ni daladala tungesanyia, tungejua daladala Dulla tunaenda kuchukua chochote. Sasa wewe unachukua nini? Kibanda wazi, gari ya mshikaki na kuchomea mishikaki Dubai.
Sawa mjomba. Kumekuwa na hizi drama nyingi ambazo zinaendelea na leo nimepata nafasi ya kukutana nawe nikasema mjomba waga anifichi kitu. Watu wanamuona Lema akiingia shambani analima, watu wanasema sasa hivi Lema kama
Ngoja nikwambie, kwenye maisha yule Lema ndoto zake ni bado. Kwa hiyo bado yuko kwenye formation yake ya kimaisha ile ile, hajawahi kubadilisha mfumo wa maisha. Ile tuliwakaribisha mashabiki waanze kwanza kujua kama kuna mtu fulani au mtu fulani atatokezea. Au ulishamuona Lema yeye kaenda kusajili BASATA kusema tayari mwimba muziki maarufu.
Kwa sababu mimi babu yake nina power, sie nguvu, ndo nikanamchomeka zile sehemu kubwa kubwa muhimu. Kwa hiyo Rema ni bado, mimi mwenyewe nataka nimuuze, nishachoka kumsupport msanii. Kummanagement ni kazi. Sawa, mimi mtu yote nampa, muendeleze. Mimi sishamuonyesha njia. Kwa watu wakilalamika sio naona kama I make sense I need you, yani watovu wa akili. Kwa sababu Rema hajawahi kusikia siku moja akatambulishwa kusema huyu sasa msanii nguli kashajisajili BASATA anaenda Ulaya na wapi kupiga. Bado ni msanii wa mtaani. Sema mimi babu yake kwa sababu nina power, nina nguvu, ni mtu wa duniani. Ndio nikamsogeza pale kwa watu Fudenke. Lakini kusema eti Rema, kwani hata wasanii wao sio wanapiga kelele wanaishia njiani. Mimi niliwaonyesha tu maisha kama yako hivi. Na yupo kama kawaida. Kashatoa ngoma yake mpya, kesho inatoka. Hey,
Kwa hiyo kwa zile kelele ambazo wanasema Rema amerudi nyumbani sasa hivi Mwanza analima.
arudi nyumbani wapi? Lazima alime. Kwani Rema katokea? Sikatokea Mwanza, alikuwa analima mpunga. Sasa si ndio maisha yake? Hata mimi nikichoka narudi Bagamoyo kwenda kulima miogo kibao, si unajua kwetu Zalamuni.
Ndio. Kabisa.
Unajua watu wanaofiki maisha ndio wanaogopa. Unaona hata mimi leo hata nisipokuwa sina gari mtu ajui. Kwa sababu kutwa ananiona mitaani na ndala na zurula. Sijiwekee ile attention kusema hili la Dotto Magari au hili ndo anatembelea Dotto Magari. Never. Kidogo nimeongea Kiingereza hapo.
Leo umepatia.
Oya, hapo nimeweza eh. Never. Ndo nini?
Never ni kwamba hakuna.
Hakuna never. Nilimsikiaga mtu hiyo.
Mjomba na mjomba unazingua sana.
Sure dogo zangu. Na kwa mimi nakalili sana.
Sasa hivi mbona shua zinakuwa nyingi never. Ushaanza kujipata.
Nawasikia sana wasomi. Wasomi utasikia sure I'm telling you know, I'm telling you Dotto.
I'm telling you.
Why? I swear to God. Hivi I swear ni nini sasa?
I swear unaapia.
Ah, sure.
Unaapa. I swear to God naapia kwa Mungu.
You am telling you know. Mbona nitakuwa nao na mimi kwenye foleni ya chai?
Ile t-shirt nani alikuletea? Maana niliona kulikuwa na mchamba Issa kupitia t-shirt.
Ipi?
Ulikuwa unamwambia na Issa kwamba yeye kila siku anakuzungumza ni nani?
Wewe ni nani? Yeye ni nani? Wakati mtu katokea anauza majeneza, maisha yake watu wanayo hapa kiganjani.
Issa.
Sema unamuonea huruma kwa sababu mtu wa ibada. Sema kashakuwa mnafiki sasa hivi kawambea na asema watu. Issa unajua sasa mpaka anatukana eh. Sema tu siruhusiwi kuongea kukatukana nini kwenye media.
Katukana nini?
Pia anatukana matusi mazito, yale matusi ya kiuni yale.
Issa.
Issa anatukana yale matusi ya kimjini kabisa ya kiuni, anamtukana mtu. Kwa
Sasa na ule msikiti aliojenga maana yake nini kama mtu ana matusi?
umeuliza swala zuri sana.
Ule msikiti ule.
Issa mchawi. Issa mchawi. Issa anapotembea yuko peke yake. Kuna watu wako nyuma wao waone. Kwa ule msikiti ule si yeye. Watu wamemwamulisha jenga msikiti hapa karibu. Kitu kikubwa kile kwenye jamii. Na anaswali yeye peke yake, hataki hata kuwashirikisha watu majirani. Majirani wanapita hapa enda kuswali msikiti uko mbali, ashinda kuambia jamani, jampu jampu no position, njoeni mjikite hapa kidogo, swala tano ni dakika 3 tu.
Jeni hapa.
We. Dunia nzito sio tu na ndio hiyo ya kujumuika ndio.
Sasa anafanyaje ibada peke yake na swala ya Ijumaa tunasema ni swala ya jumuiya.
Wewe una akili sana. Leo yenyewe anafanya pale ibada peke yake. Unaona mimi Muislamu lakini siwezi kusali hapa, Issa yuko hapa. No, never, siwezi kusali naye. Mimi naendaga msikitini peke yangu. Niko lazima mtu asinione, watu wanikuta ndani ndo wanione. Lakini Issa mnafiki, swala yake kila mtu amuone. Sio unanielewa? Kaujenga ule msikiti kila mtu anajua. Lakini kwenda kuswali hapa wateja akija naingia masjid. Issa unamwambia nani?
Eti naingia masjidi.
Hata ukienda kuomba utuombee na sisi tupate kama wewe unajiombea mwenyewe. Sasa kwani unatuaga?
Lakini anasema wewe Dotto amekusaidia sana.
Hawezi bwana. Sasa wewe unavyojua Issa anaweza kanisaidia. Kama kanisaidia mbona wewe na mimi nikaposti nyumba yangu hii kanisaidia Issa? Ngumu kumsaidia mtu. Anaongea tu kujivuni kwenye mitandao. We bro, narudia tena, neno la kumsaidia mtu usiliongea hata hadharani. Ngumu. Kwanza anakusaidia asemage. Yeye mwenyewe bado hajajisaidia, anaweza kunisaidia mimi sasa? Mtu saizi tunashinda naye hapa ananyoa na kunguru juu ya mti nini, mazonge, matusi ya walimwengu barabarani, bodaboda anaeka foleni. Unajua bodaboda ndo wanaongoza kwa matusi makali. Unaweza ukashangaa tu anamsifia mzazi wako. Linamtoka tu.
Tunamsifia mzazi wako.
Maana tena mtukani anamsifia. Wasomi hai. No conclusion, Ijumaa Karim, somebody people you know.
Bongo Trendy TV.